Mtazamaji wa makala yetu ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, nikiwa ninakuletea haya mazuri, ni mimi wako Dr. Flora Lauwo na nyuma ya kamera nikiwa na Sebastian, na leo tunakuletea mengine ambayo yamejiri kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Kwa wale mnaotufuatilia TVE, Ikra FM, lakini ya online Nitetee TV, ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unamalizia kazi iendelee. Ninawashukuru sana, na leo niko na mgeni, na mgeni wangu sio mwingine ni kaka yake na Zuberi kutoka kule Arusha, Zuberi ambaye tumemsaidia na leo niko naye hapa, tutakwenda kuongea naye, kubadilishana mawazo, lakini pia natamani atuambie Zuberi alianzaanzaje mpaka akafikia pale alipofikia. Lakini kabla sijakwenda kwake, ninapenda niongelee kidogo tu bidhaa zetu. Haya mafuta ya mlonge na avocado ni mafuta yanayofanya vizuri sana kwenye afya yako wewe. Kuna mafuta ambayo ni ya kupaka na kuna ya kunywa, kwa sababu watu wengi wamelalamika au walikuwa wanasema Flora ya mafuta yana harufu sio nzuri, kwa sababu unajua harufu ya mlonge, harufu ya parachichi unaijua. Kwa hiyo sio wote wanaweza wakapaka wakayafurahia. Kwa hiyo kuna mengine ambayo tumeweka perfume ambayo sasa unaweza ukapaka bila shida, lakini yale huwezi kunywa, ila haya unaweza kunywa vile vile unaweza kupaka. Lakini pia wewe ambaye kama una haya mafuta na hauwezi kuyapaka, chukua perfume yako weka, yani tia ndani. Unaweza kugawa kidogo ukaweka perfume mengine ukaendelea kunywa. Kwa hiyo ni mafuta mazuri sana kwa wale ambao hampati haja kubwa vizuri, una detox vizuri sana ukitumia haya mafuta. Na haya mafuta tumemtumia Zuberi wa pili, Zuberi mpya ambaye yeye yuko kule Dar es Salaam Bagamoyo, na yamemsaidia. Anasema kuna wakati alikuwa anapata shida, haja kubwa itoki mpaka anaitoa na mikono. Kwa hiyo ameanza kunywa haya mafuta na anasema yanamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia anatumia chai. Kuna vitu ambavyo anaona vinabadilika, tutaendelea kuwasiliana naye, alafu tutaendelea kuwaletea mrejesho nini kinachoendelea kwenye mwili wake. Tunafurahi pia na Zuberi wetu mwingine naye sio ataanza kutumia chai pamoja na mafuta yetu. Kwa hiyo tunafanya kila kinachowezekana ili tu kuokoa maisha ya vijana. Lakini ninasikitika tu kwamba tangu tumeanza kumhudumia Zuberi Omari ambaye ni wa Arusha, tumekuwa tukipata picha nyingi sana na simu nyingi sana za vijana ambao wamelala chini muda mrefu. Kuna vijana wengi ambao wamepata ajali na wameparalyze. Vijana ni wengi sana. Kuna wengine wako Arusha pia Mererani, kuna wengine wako Sengerema, Geita, Sumbawanga, Mbeya, hapa Mwanza pia kuna wako vijana ambao walipata ajali za pikipiki, magari, malori na wamekuwa tu wakiugulia ndani, wamepoteza kabisa matumaini. Kwa hiyo ninawashukuru sana nyinyi ambao mmekuwa mkitusaidia kwa wale ambao tunawaleta kwenu. Na siku ya leo mimi nitakwenda kufunga ukurasa wa nyie kunitumia hela za kumsaidia Zuberi Omari. Kwa hiyo leo nitawapatia namba yake ya simu, mtamsalimia. Lakini pia mwenye chochote sasa hivi atume kwenye namba yake, kwa sababu mimi nitamkabidhi kile ambacho nilicho nacho, na zile nyingine ambazo mtamsaidia, aidha za matunda, za nyumba, za chakula, za chochote, nitakuwa naomba nikiwa natumia sasa namba zake za simu. Kwa hiyo mtamtumia moja kwa moja kwenye namba zake za simu. Na wale ambao mnatasema mnataka kwenda kumuona pia mnaweza mkampigia simu, yuko Dar es Salaam na kwa sasa yuko na baba yake mdogo, mnaweza mkaenda mkamuona. Namba zake za simu ni 0755 883932. 0755 883932. Kwa hiyo ninakuomba wewe mwenye chochote mtumie Zuberi kwenye namba yake. Ni kijana ambaye anateseka na ni kijana ambaye anajua kutunza hela na ni kijana ambaye anajua matumizi ya hela. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa na yeye kwa sasa, kwa sababu nina wagonjwa wengi ambao ninahitaji kuwaombea msaada. Basi tunarudi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Tunaendelea na makala yetu nzuri. Hapa mkononi nimeshikilia unga wetu wa Nifo Miracle Uji ambao tumebadilisha packing. Hii packing tumebadilisha kutokana na kwamba packing yetu ya mwanzo ile ni nailoni, na unajua nailoni kidogo zinaingia kwenye nchi yetu kwa sheria kali kidogo. Kwa hiyo tumezikosa zile, zimeshindwa kuingia pia. Kwa hiyo tumebadilisha packing kama unavyoona. Packing hii ndio tutakwenda kuitumia kwenye unga wetu wa Nifo Miracle Uji. Na ni packing pia nzuri, haina matatizo, ni nzuri inavutia kama unga wetu ambavyo unafanya kazi. Ninafurahi tuna wateja wengi ambao wametumia huu uji na wametuambia watoto wao sasa hivi wanakula kweli kweli. Kama huyu boy ambaye mnamuona hapa pembeni yangu ni boy ambaye anakunywa uji na anaupenda sana. Lakini chakula uwe nacho karibu. Unapompatia mtoto wako uji, chakula kiwe karibu tafadhali. Kwa hiyo naomba niishie hapa kwa bidhaa zetu, nikaongee na mgeni wetu. Karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Hivi ulishawahi kufika tena Mwanza? Ni mara yako ya kwanza?
Nilishafika kitambo sana.
Ya zamani eh?
Zamani sana.
Oh, umeona nini kimebadilika Mwanza sasa hivi?
Mi kiukweli wakati nafika Mwanza sikutembea.
Ah, okay.
Nilikuja kikazi, basi nilipofika kwenye ukumbi baada ya kazi tulirudi Arusha.
Ah, okay. Oh, Ilham, tulia eh? Tulia eh? Sawa mama. Okay, haya. Karibu sana. Hebu tuambie majina yako na angalau tu kwa kifupi tujue Zuberi ilikuwaje mpaka kafikia pale alipofikia kwa sasa.
Mimi naitwa Ramadhani Omari Salim, ni kakake na Zuberi Omari Salim. Nakumbuka wakati Zuberi anapata ajali,
Ndio.
mimi siku hiyo nilikuwa natokea Kiteto. Natokea Kiteto na kuja Arusha. Nilikuwa nimeenda kikazi Kiteto. Basi siku hiyo nilikuwa nimechoka sana, maana nilifika Arusha jioni. Nikaelekea moja kwa moja nyumbani, nilikuwa nasoma novo nakumbuka siku hiyo. Nikasema basi ikifika saa 2 kamili nikapumzike, maana nilikuwa nimechoka kweli. Basi ilipofika saa 2 nilipokea simu ya mtu ambaye nilikuwa simfahamu. Akanipigia simu akaniambia, habari yako? Salama. Ndugu yako amepata ajali. Basi mimi wakati ananiambia vile, mimi niliona ni matapeli tu hawa wa mtandaoni. Nikacheka tu nikamwambia hapana, itakuwa umekosea namba. Basi akaniambia, unamfahamu Zuberi? Nikamwambia namfahamu Zuberi, ni mdogo wangu. Basi amepata ajali, huyu hapa ongea naye. Nilichanganyikiwa. Basi kuongea na Zuberi, alivyokuwa anaongea ni analalamika, ndugu yangu nimepata ajali, mikono yangu haifanyi kazi, miguu yangu hapo hapo yani.
Hapo hapo.
Baadaye yeye aliona giza, alivyosema aliona giza, hakuona hata hiyo ajali ilitokeaje. Ni alishtukia yuko chini. Basi akaniambia, ndugu yangu nimepata ajali, mikono yangu haifanyi kazi, miguu yangu haifanyi kazi, hapa ninavyoongea na wewe siwezi hata kunyanyuka. Basi baada ya hapo akaniambia tunampeleka kupata huduma ya kwanza Longido Hospital.
Ndio.
Walipompeleka Longido Hospital nikasema mimi mdogo wangu kule kupata matibabu itakuwa ni ngumu. Naombeni uzuri nikapata mawasiliano ya nesi pale Longido.
Akaniambia bwana, ndugu yako tumempokea hapa na sasa hivi tumemwekea drip.
Mhm.
Nikamwambia sawa, nashukuru pia na naomba ndugu yangu asilale hapo, maana ilikuwa ni usiku.
Mhm.
Yaani ile saa 2 mimi nasubiria nilale, saa 2 hiyo ndo napigiwa simu kwamba ndugu yako amepata ajali.
Mhm.
Hey, nikawaomba pale, nikamwambia kama ni usafiri nitalipia, aletwe Mount Meru. Basi siku hiyo sikulala tena, sikuweza tena kulala, nilichanganyikiwa, nilikuwa natamani niende Longido nikamchukue mdogo wangu. Basi yule nesi akasema tutamleta na kuna gari ya hospitali pale.
Mm.
Basi mpaka majira ya saa 6 nikaenda kumpokea Zuberi Mount Meru.
Mhm.
Akafanyiwa matibabu pale ile nini, kuhangaika huku na huku, na kumbuka tulimpeleka mpaka kwenye x-ray nini, wakamcheki.
Mhm.
Nakumbuka siku hiyo mpaka saa 11 ilikuwa tunamshughulikia Zuberi.
Okay.
Basi siku hiyo saa 11 nikaomba basi naombeni nikapumzike kidogo, maana nilisema pale kuna uangalizi mzuri. Nikamwaga Zuberi pale, basi nikaondoka nyumbani, nikawa natakiwa nirudi saa 12.
Na kipindi hicho ni hospitali gani alikuwa?
Saa hiyo ilikuwa ni Mount Meru.
Mount Meru Hospital.
Mount.
Kwa hiyo ulipoenda ukapumzika then ukarudi, nini kiliendelea?
Ya, nilivyorudi pale tuliambiwa, tuliulizia tumletee chakula, maana yeye alikuwa hawezi kufanya chochote, alikuwa analalamika sana maumivu ya shingo.
Mhm.
Tuliambiwa tumletee vitu vya maji maji kama supu hivi laini laini, na kunywa kwake ilikuwa ni tabu kweli. Hivyo hivyo nilimnywesha. Basi tukawa tunahangaika huku na huku kuulizia nini kinafuata, nini tufanye. Masi tulikuwa tujui, yani nimebaki yani sielewi, yani siamini. Maana wakati Zuberi anapata ajali mi hakuniaga kama naenda Namanga.
Mm.
Ndio maana sikuwa,
Alikuwa ameenda, alikuwa anatoka wapi?
alikuwa anatokea Namanga.
Namanga alienda kufanya nini?
Alienda kwenye kikao cha kazi, kupatania kazi ya kupamba, ndio.
Ya kupamba. Na alikuwa amesha maliza kupatania kila kitu vizuri?
Alishamaliza hiyo, ni wakati anarudi.
Na advance alipewa?
Advance alipewa.
Ilipona kweli au ilipotelea pale kwenye ajali?
Advance ilipona, advance nashukuru Mungu ilipona, alikutana na Wasamaria wema.
Mm.
Simu yake ilipona na advance yake pia hawakuichukua, walichochukua tu ni 10,000 kwa ajili ya kulipia drip pale Longido na liliambia.
Mm. Ah, wale waliomuokoa.
Ndio.
Ehe, baadaye ikawaje?
Nashukuru Mungu na ile hela yake nikachanganya na hela yangu ndio iliyosaidia pale, na mpaka daktari pale alipoangalia x-ray, maana tulimfanyia x-ray usiku, kesho yake pia tukamfanyia x-ray. Haikuwa kazi rahisi, maana alikuwa hawezi kukaa staili yoyote, ni kumbeba kama ni x-ray kumzuia. Hivyo alipofanyia x-ray pale, daktari aliniita. Nashukuru Mungu kuna mama mkwe ambaye yuko pale Mount Meru pia alitusaidia sana. Daktari alituita akaniambia, huyu mgonjwa wako bwana hapa kiukweli ni uongo. Huyu mgonjwa wako anatakiwa apelekwe Muhimbili.
Mhm.
Anatakiwa apelekwe Muhimbili tena kwa ndege ya private. Sasa tukiangalia kwa wakati huo kweli hatukuwa vizuri. Yaani sisi kwa kweli familia yetu ndio
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa ngapi?
mwaka jana mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 alipata ajali tarehe 28 nakumbuka.
Aha.
Basi alipotuambia kwamba mgonjwa anatakiwa apelekwe Muhimbili tena na ndege ambayo ni ya private.
Sababu hawezi kukaa, ni analala.
Analala na ndege yenyewe ilikuwa ni milioni ngapi sijui, aliniambia daktari yule nilisahau.
Mm.
Akaniambia kwa ambulance ni 1,500,000 kumpeleka Muhimbili.
Mhm.
Kwa kweli sisi hatukuwa na uwezo, nikamuuliza daktari, vipi hospitali gani nyingine tunaweza tukampeleka tukapata matibabu huduma, maana gharama kweli ni kubwa sana.
Huduma.
Akaniambia hata KCMC wako vizuri, mnaweza mkampeleka. Nikamwambia basi naona KCMC itakuwa ni vizuri zaidi, tukampeleka pale. Basi akatuandikia pale rufaa. Siku hiyo hiyo tukaanza safari. Ilikuwa ni jioni kwenye saa 12 hivi, saa 1 kasoro. Anza safari ya kwenda KCMC. KCMC tukapokelewa pale, napo KCMC nilikaa ile kuingizwa pale emergency. Nayo nakumbuka mpaka nafanyia vipimo CT scan.
X-ray waliandika pale, wanamfanyia x-ray, CT scan. Basi baada ya vipimo mpaka kupelekwa wodini ilikuwa saa 11 alfajiri na ndio anapelekwa wodini.
Mm. Mm.
Basi tukampeleka wodini pale, nilikuwa natamani sana nibaki na ndugu yangu. Maana kama wakati anafanyiwa vipimo emergency pale, alikuwa hataki hata nikae kwenye kiti.
Mm.
Mimi nilikuwa ni wa kusimama tu muda wote. Hataki niwepo tu pale, maana alikuwa hawezi kufanya chochote, hata nzi akija usoni yeye hawezi kufanya chochote.
Maskini, alikuwa anataka uendelee kumwangalia.
Kwa hiyo ilikuwa mimi ndo niwe naangalia karibu pale, kama kuna wadudu wadudu wakija pale niwafukuze, nisimame pembeni.
Hakupata majeraha
Hakupata majeraha kabisa kabisa.
kabisa. Na kwenye hiyo gari aliyokuwa kuna watu wengine walioumia?
Kwenye gari alipokuwa hakuna mwingine aliyeumia.
Mm.
Kama dereva nilifanikiwa kukutana naye, dereva alichunika sikio kidogo kama vile amekwaruzwa na kucha tu.
Hey. Ehe.
Ni yeye ndo aliumia peke yake.
Maskini.
Basi baada ya kupelekwa wodini,
Na gari ilikuwa ni aina gani?
ilikuwa ni Noah ya abiria.
Ilikuwa imebeba watu wangapi?
Abiria wote walikuwa yani nadhani ni abiria 10 kama sikosei.
Kwa hiyo gari ilikuwa imejaa. Hiyo ajali ilisababishwa na nini?
Wanasema ni twiga alikuwa anakatiza barabarani.
Oh.
Ndio.
Ehe.
Na nasikia twiga alikufa pale pale.
Walimgonga.
Nadhani aligongwa, kama sio kugongwa ni twiga aligonga gari. Ndio akalala juu ya bonnet.
Mm. Kwa hiyo alikandamizwa yeye Zuberi.
Zuberi inasemekana alikandamizwa, maana alikuwa analalamika sana upande wa kulia huu unamuuma zaidi.
Jamani, hujafa hujaumbika, na pia Mungu anaweza akapanga kwamba katika watu 100 wapate ajali alafu unapotea wewe peke yako. Wewe angalia gari zima, Zuberi peke yake ndo aliyeumia zaidi. Lakini pia hakuna mtu mwingine aliyepoteza maisha, hakuna mtu mwingine aliyepata ulemavu aliopata Zuberi. Ni Mungu anakuwa anasema kwamba hii nataka wewe ndio uwe sadaka kwa wengine. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Waislamu si mnasema kuugua ni sadaka, eh?
Ni ibada.
Ni ibada, I mean. Kwa hiyo mimi naendelea tu kumwombea Zuberi, anapita kwenye wakati mgumu sana. Alafu ikawaje?
Baada ya kumpeleka wodini, niliwaomba kama naruhusiwa hata chini nilale mimi niwe karibu na mdogo wangu. Walinikatalia. Ilibidi sasa nimjenge Zuberi ile asiwaze sana, asijisikie ile vibaya kwamba eti naondoka.
Mm.
Maana hajawahi kulazwa Zuberi, wala haijawahi kutokea siku akaugua Zuberi akalazwa hospitali.
Mm. Mm.
Basi baada ya hapo mimi nilikuwa sina pa kuelekea popote. Moshi sijawahi kukaa.
Mm.
Nililala kwenye benchi. Nakumbuka nililala kwenye benchi saa 11 na naambiwa saa 12 pia natakiwa nirudi wodini kwa ajili ya kumhudumia kama ni supu ama mtori.
Mm.
Basi baada ya kulala pale nilishtuliwa na wafanya usafi pale hospitali kwamba tunataka tufanye usafi. Basi na mimi kuamka nikaangalia muda, nikaenda nikamtafutia chochote. Kwanza nirudi kumuuliza, niulize madaktari ninaruhusiwa kumletea chochote. Walinielekeza pale tuletee, mletee. Nakumbuka aliniambia nimletee kama ni supu ama mtori mlaini ulio blendiwa.
Mm. Mm.
Baada ya hapo waliniagiza pia mtoto.
Alikuwa anazungumza kipindi hicho vizuri tu.
Wakati huo alikuwa anazungumza kwa kukoroma.
Na alivyokuwa anazungumza alikuwa anasema nini?
Ni hivyo tu, yani alikuwa anaugulia maumivu. Alikuwa analalamika tu, anaumia sana.
Yeah, I see. Na baada ya kukaa pale kwa muda mlitoka sasa mkarudi nyumbani.
Ndio.
Ndo akaambiwa awe anafanyiwa mazoezi. Unajua hawa watu wanaoumia kama hivi, ukimgusa kidogo analalamika sana.
Kweli.
Kwa hiyo ukiwa muoga unaweza kuogopa kumfanyia mazoezi, ambacho ndio kitu kilichotokea kwa Zuberi.
Ndio. Ndio.
Yaani nyie mlikuwa mnamuogopa yale maumivu aliyokuwa anayapata, kwa mkawa mnamuogopa, na mliambiwa anatakiwa kufanyiwa operation.
Ndio. Mwanzoni kabisa KCMC.
Ikawaje?
Waliposema huyu anatakiwa afanyiwe operation, operation yake ni milioni 3.
Mhm.
Tukamwambia da, kwa sasa hivi kweli sisi tukisema afanyiwe operation na operation ni cash, hatuna uwezo. Ingekuwa operation afanyiwe operation Alafu ije ilipwe hela baadaye, kweli tungekubali. Maana akishafanyiwa huku ningeomba msaada labda kwa ndugu ile, tungehangaika huku na huku, hela ingepatikana tu naamini. Lakini ilikuwa inatakiwa cash. Yaani unaambiwa leo mgonjwa wako anatakiwa afanyiwe operation milioni 3.
Kwa hiyo mlipokosa hela mkamrudisha nyumbani?
Hapana, tulipokosa hela tulishauri, nilimtafuta yule daktari, nikaongea naye, akaniambia basi tuangalie hizi wiki mbili. Tuangalie wiki mbili hali yake itakuwaje. Hapo sasa hiyo alikuwa tayari ameshawekewa chuma kichwani. Nakumbuka wakati anawekewa chuma kichwani mimi nilikuwa sijui chochote, maana nilikuwa nimemnunulia nekola ile. Mimi nilijua, nilivyoelekezwa, nilijua kuna kamba itashika nekola, ilo jiwe liende nyuma, livute ile nekola. Sikutegemea eti Zuberi angeweza kuwekewa chuma kichwani. Mimi waliniagiza mkasi kwa ajili ya kumnyoa. Na Zuberi kuanzia Mount Meru alikuwa anasema ninyoe Rama, ninyoe. Ninyoe hizi nywele.
Alikuwa na nywele nyingi.
Alikuwa na nywele nyingi na alikuwa ndo ameziwekea dawa zimekaa kama za Kiarabu. Yeye anasisitiza tu ninyoe. Na nakumbuka kabla ya kwenda wodini alikuwa na vipande vingi vya chupa.
Vilitoka wapi?
Si.
Oho, okay jamani, huyu anaitwa Ilham, ni mtoto wa Zuberi na amekuja kunisalimia baada ya kumsaidia baba yake. Basi wakaona na mimi niweze kusalimiana na mtoto wake, na Zuberi mwenyewe akaona akafurahi mtoto wake kuja kunisalimia kwa sababu tumekuwa sasa kama ndugu. Kwa hiyo amekuja jana na babake mkubwa na tuko naye, lakini ni cha utundu mwenzie na David hapa. Okay, wasalimie hello. David, wasalimie hello.
Hello.
Tunawapenda sana.
Penda Sana.
Ilham, wasalimie hello.
Hello.
Tunawapenda.
Tunawapenda.
Asanteni kumsaidia baba yangu.
Asanteni kumsaidia baba yangu.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Okay, na sasa naomba niwapeleke nikawafungie mahali ili nimalize kurekodi. Sawa eh? Chuma mi.
Kusuka.
Tunaenda kusuka. Sawa, haya twendeni, twendeni. Okay, tunaendelea mtazamaji wangu.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Okay, na sasa ilikuwaje? Wewe ulikuta amewekewa hiyo chuma ama ulikuta tayari bado hawajamwekea?
Wakati narudi hospitali wodini kule nilikuta bado hawajamwekea chuma. Walichoniagiza tu ilikuwa ni mkasi kwa ajili ya kumnyoa nywele. Na Zuberi toka Mount Meru alikuwa ananisisitiza ninyoe nywele, zinyoe kabisa, niwe kipara kabisa. Na si mtu eti alikuwa atamaniki kuguswa hata nywele zake, maana ni mtu Sana sana, alikuwa anatembea na kitana mfukoni.
alikuwa anapenda sana nywele zake. Oh.
Kwa ajili ya kuchana nywele.
Na alikuwa ametoboa sikio?
Hapana. Hajawahi. Na nakumbuka siku hiyo wakati, maana pale kabla ya kumpeleka wodini mnaambiwa mumvue nguo zote. Kama ni nguo watamvalisha nguo zao za KCMC. Nakumbuka wakati namtoa nguo alikuwa na t-shirt singlet ndani. Ndani kabisa nilikutana na vipande vingi vingi vya chupa.
Vimemchoma?
Vingine havikumchoma, lakini vilikuwa ni vingi sana.
Chupa?
Mwilini mpaka ndani huko chupa.
Chupa ziliingiaje ndani? Hazikuchana nguo?
Mpaka leo mimi sijui. Sasa sijui ni kioo cha gari, yani chupa zingine mpaka ndani huko mpaka chini.
Alafu huku nje yuko sawa?
Yuko sawa kabisa.
Chupa za namna gani?
Chupa nadhani ni kioo cha gari. Sasa sijui kioo cha gari mpaka ndani ya singlet huku mwili, yani chupa zilikuwa ni nyingi sana. Ndani ya nywele huku kulikuwa kuna chupa nyingi sana. Yaani alikuwa na chupa nyingi sana, nilifanya kazi ya kuzisafisha kila sehemu. Lakini hazikuisha, nyingine alikaa nazo mpaka zaidi ya mwezi ndio ninakuja kuziona nyingine nizitoe toe. Chupa zile. Basi waliniambia
Yaani alikaa nazo zaidi ya mwezi zikiwa ziko wapi?
Ziko nyingine zimejificha kwenye nywele nywele huku.
Kwenye mwili wake.
Kuna nikija ni kumuogesha odini, kumtafuta ile nyingine nazitoa.
Unamkuta unatoa. Na zilikuwa zimdhuru?
Hazimzuru. Ni chupa tu zimekaa kaa, yani sijui ziliingia.
Ukiwa na imani yako ikiwa haijasimama unaweza ukahisi.
Unaweza ukahisi.
Unaweza ukaanza kuhisi kuna kona.
Kuna nini?
Au jamani, alafu ikawaje?
Basi waliponiambia ataikiwa kitu cha kuvuta uti wa mgongo, nilijua ni ile nekola itavutwa, maana si nilijua ndio iko hapa. Nilijua ndio itafungwa kama ni kamba, jiwe liwekwe huko nyuma.
Kama ambavyo wanafungwa miguu.
Ndio. Lakini sikutegemea asubuhi ya siku inayofuata kuona kwamba eti nakutana na ndugu yangu ameshafanyiwa, yani wameshamwekea chuma kichwani. Sikutegemea kweli, nililia. Sikutaka tu kumuonyesha asijisikie vibaya. Nililia sana siku, yani nililia, nilikuwa naambiwa nyamaza lakini nashindwa, yani nashindwa.
Na ulikuwa unalia mbele yake?
Hapana, sikuweza kulia mbele yake. Nakumbuka hata mama siku anakuja kumwangalia, mama ndio nilikuwa sasa nishazoea ile hali, na aliingizwa kwenye chumba cha watu wenye tatizo kama la kwake, wengi walikuwa na hizo chuma kichwani. Na cha kushangaza, baada ya kuwekewa chuma kichwani,
Yeye alikuwa anapata maumivu makali.
Alipata maumivu makali, lakini baada ya kuwekewa chuma kichwani, kadri siku zinavyozidi kwenda, anaona maumivu yanapungua.
Ile ya chuma.
Ya chuma na pia ya shingo.
Kwa hiyo kwa upande mwingine ilimsaidia.
Ilimsaidia sana. Yaani ile ndio imemsaidia ile chuma. Lakini mimi sijawahi kuona wala sikutegemea siku moja mdogo wangu atakuja kuwekewa chuma kichwani.
Ndio tunaambiwa siku zote hujafa hujaumbika.
Kweli.
Umeamka leo mzima na familia yako ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa sababu kuna watu wanaamka wamekufa, wanaamka wamepata ajali, wamelala.
Ndiyo.
Na sasa hivi ukiangalia vijana wengi, unajua nimekuja kugundua bwana, kuna watu wengi sana wako ndani wanaumwa. Na haswa vijana.
Kweli.
Vijana wa umri wenu yani.
Kweli.
Wengi wako ndani wamepata ajali, sio wamefanya nini. Kama Zuberi huyu mwingine yeye aliruka tu, si anaruka sarakasi ile raundi ya kwanza, si unajua huwa wanaruka wanabinuka.
Ndiyo.
Kwa akaruka ile za raundi ya kwanza akaenda vizuri, ya pili akaja wakati anataka kwenda ya tatu ndo akaikamzidi. Kwa hivyo mzidi kaanguka kaangukia kichwa. Kwa hiyo ikampelekea amelala mpaka leo. Miaka miwili yuko kitandani. Matumaini yake yamepotea. Ndoto zake zimefutika. Yaani na kibaya ambacho aliniumiza nacho yule kaka ni kwa sababu hana baba, hana mama, hana baba mdogo, hana baba mkubwa, hana mama mkubwa, hana mama mdogo, ana mdogo wake ambaye ni mdogo kwa sababu yeye ana miaka 23. Huyo mdogo wake bado ni mdogo, ana miaka 20 ama 21. Hawezi kumsaidia chochote.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo anayemsaidia ni bibi peke yake. Bibi ambaye ni mzaa baba yake. Na huyo bibi alimzaa baba yake peke yake. Na huyo baba yake alimzaa Zuberi peke yake. Yule mdogo wake ni wa mama, sio wa baba.
I see.
Kwa unaona ni jinsi gani Mungu ambavyo ameifanya hiyo familia ikawa chache, lakini akawaletea mtihani wa Zuberi kuugua.
Mtihani mkubwa.
Na Zuberi anasema yeye ndo alikuwa nguzo kwa bibi yake na mdogo wake. Na yeye ndo alikuwa anamsomesha mdogo wake kupitia hizo sarakasi alizokuwa anafanya, pia alikuwa anafanya kazi salon. Kwa hiyo ukimsikiliza historia yake kwa kweli inaumiza.
I see.
Yaani inaumiza sana. Nilimsikiliza kakako, nilisikiliza ile story ya Zuberi mdogo wako.
Ndiyo.
Niliumia kweli, lakini nimekuja kumsikiliza huyu nimelia. Yaani nimeshindwa kabisa kuvumilia. Leo amenitumia picha kwenye kiuno chake, amefunga na salt tape. Yaani kaweka bandage pale, kitambaa cha kuzuia ule usaa, kwa hiyo ameziba na salt tape. Nimeiangalia nikasema, Mungu wangu, mimi ni nani kwako? Tunatembea lakini tunatembea tumekufa, hatujui. Na kuna kingine alichoniambia wakati naongea naye kwenye simu.
Ndiyo.
Akaniambia kwamba Dada, yawezekana Mungu alikuwa anataka nimrudie. Sisi vijana tunapotea sana, tunatoboa masikio, tunaweka nywele dawa, tunavaa nguo za ajabu ajabu, na hayo yote nilikuwa nayafanya.
Kweli.
Na nikamuuliza ulikuwa umetoboa masikio, akaniambia alikuwa anavaa ile ya kubandika, alikuwa hatoboi. Kwa hiyo akasema yawezekana Mungu alikuwa anataka nirudi kutoka kule ili niweze kutubu, na kutubu yangu ndo kanipa hii adhabu.
Hajatoboa sawa.
Hivi unajua nilikuwa tu machozi mimi sijui yanatoka wapi, na hisi tu machozi yanashuka. Akaniambia bibi yake nyuma hapo alilazwa. Na alivyolazwa Zuberi alibaki ndani peke yake. Hana msaada. Na ukumbuke anavaa diapers. Kwa hiyo akikuhadithia unaweza ukalia.
Ese.
Serious. Kwa hiyo tumuombe Mungu tu jamani, vijana wengi na hizi ajali, naombeni tuwe makini sana mabarabarani pia, kwa sababu wengine wamepata ajali za malori, wengine pikipiki, wengine yani kila mmoja amepata ajali tofauti tofauti na mwenzie. Na leo nikitoka hapa nitakwenda kumuona pia kijana mwingine ambaye alipata ajali miaka mingi iliyopita na niliwahi pia kumsaidia, lakini kuna tatizo lingine limeibuka kwenye mwili wake. Amekuwa akiongea na mimi kila wakati, dada njoo, dada njoo. Kwa hiyo ninawashukuru mlimsaidia, lakini leo pia tutakwenda kumuona Moshi na nitakwenda na mdogo wake kakake Zuberi ili aweze naye kwenda kumuona. Na Zuberi, sijui una lipi la kuambia watu ambao wamejitolea, yani wameguswa na maisha ya mdogo wako. Kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunaomba 4,550,000.
Ndio.
Lakini tumepata hela nyingi, milioni 9 na kitu. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo Zuberi hapo alipo, hiyo hela itamsaidia matibabu, kwa sababu matibabu yake bado ni marefu sana.
Marefu kweli.
Lakini pia itamsaidia chakula. Kwa hiyo angalau sasa huko kwenye masuala ya mtoto na vitu vingine tuendelee kupambana. Hii hela imsaidie Zuberi.
Kweli.
Kwa hiyo sijui una lipi la kuambia.
Da, mimi nachosema kwa waliomsaidia, mimi nashukuru tu. Niseme nashukuru sana, na pia bado tunahitaji msaada wao, wasichoke. Maana bila wao mimi Muhimbili nisingeweza kufika, naamini. Nisingeweza kufika kweli. Mimi nasema tu asanteni na muendelee kutusaidia.
Hivi nikuulize, alipofika Muhimbili ilikuwaje?
Alipofika Muhimbili, maana tulifika moja kwa moja Muhimbili, pale tulipokelewa. Maana kuna mtu alikuwa ananipa maelekezo. Tulipokelewa tukamuingiza kwa daktari, maana ilikuwa lazima tumuone daktari, daktari atuambie nini tufanye. Daktari alipomuona akasema, akaandika vipimo tu pale bwana, alituhoji pale KCMC ilikuwaje, nikamuelezea kama hivi nilivyoelezea. Akasema huyu anatakiwa afanye kipimo kikubwa kile MRI ili tujue shida iko wapi. Basi na nadhani walimfanyia MRI siku hiyo hiyo. Baada ya kufanyia MRI wakatuambia huyu hatuwezi kumlaza kutokana na hii issue yake ni ya muda mrefu. Nyie kama mtampeleka kuna hospitali yoyote ama mtampeleka nyumbani.
Nyumbani.
Tukamwambia sasa si hapa, sisi sio wenyeji. Ilibidi tutafute hospitali ndogo kwa ajili ya kumpeleka na kufanyiwa dressing ya vidonda vile, maana Zuberi naye ana vidonda. Vidonda vyake vilifikia hatua mpaka tulikuwa tunaona mfupa sasa. Ilikuwa tunaona mfupa kweli, tulishtuka sana. Sema sija kapata tena tatizo lingine ndani huko kwenye mfupa. Nilihangaika kweli Arusha kutafuta watu kwa ajili ya kumdress vidonda vile. Na mtu wa kwanza
Yaani ni kiukweli mtu akilala sana anapata bed sores. Lakini nakumbuka pia niliongea na daktari akawa ananifokea na mimi kwamba mgonjwa hakufanyiwa mazoezi mpaka imekwenda kuwa critical, sasa hivi inabidi afanye mazoezi ili aweze kurudi kwanza kidogo ndo tuangalie cha kufanya.
kweli. Kweli.
Na vipimo vyake vya MRI pia vilivyotoka tuliongea na daktari akasema hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi anaendelea kufanya mazoezi. Ameanza kufanya mazoezi na nimeongea naye akasema haamini anachokiona.
Ni kweli.
Ilitokea nini?
Ni alipopelekwa kwa ajili ya mazoezi na kuangaliwa ile dislocation. Daktari basi, unajua kila mtu na kazi zake hizi bwana. Jamaa mwenyewe alinifurahisha kweli. Aligusa, kuna sehemu aligusa kwenye mkono huu. Akamwambia chezesha vidole vya mkono.
Vya mguu.
Kwa mara ya kwanza kuona ule mkono unacheza vidole. Ule mkono kwanza anapata ajali, Haujawahi fanya chochote. Nilikuwa na uchua nafanyaje, lakini haujawahi kufanya chochote. Alifanywaga pia mazoezi, lakini haujawahi kufanya chochote. Kwa mara ya kwanza amechezesha vidole.
Nasikia na mguu pia.
Ni matumaini makubwa sana. Na mguu kwenye unyayo, daktari alikuwa anapiga piga kwenye unyayo, anamwambia nyanyua mguu, mguu ulinyanyuka. Kweli ni kitu cha kumshukuru sana, matumaini makubwa sana sana,
Kwa hiyo kuna matumaini ya yeye kupona. Na daktari alisemaje anayemfanyia mazoezi? Alisema anaweza akapona.
anaweza kapona. Anasema awe tu na ile moyo wa kutamani kusimama, atapona. Anasema akiwa anafanyiwa mazoezi na yeye ajitoe ile.
Nina imani akinywa na chai yetu ambayo imekuwa ikisimamisha wengi waliolala kama yeye, atapona.
Amina, amina.
Kwa hiyo ninawashukuru sana. Zuberi anahitaji msaada wetu bado kama alivyosema kakake, na namba za simu nimekupa hapo, lakini pia ninaomba kwa wale ambao mko Dar es Salaam mkamtembelee Zuberi, yuko Kinondoni, muweze kumwona. Mimi mwenyewe natamani sana niende nikamtembelee, yaani ninatamani sana nipate tiketi niondoke tu pap nikamtembelee Zuberi yeye na Zuberi mwenzie, niwaone angalau wote wawili, nijiridhishe kile ninachokifanya kwamba kinaendelea kufanya kazi. Nawashukuru sana, sina la ziada, naomba niwaache na naomba Mungu aendelee kuwasimamia wote mnaowasaidia wagonjwa ambao wanapita kwenye mikono ya Nitetee Foundation.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.